Ndona Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwire ata.
Nimepata habari vile walikuwa wananikosea heshima hao Wakalenjin, wameanza kumtesatesa huyu Kindiki hapo, kumkosea heshima. Saa hii they don't see him like anybody. And I have sent word to him. Nimetuma mtu rafiki yake, nimemwambia be careful.
Ni asante na karibu kwenye mwendelezo wetu wa kisiasa. Je, huu ni mwanzo wa mabadiliko makubwa? Mbona baadhi ya majukumu makubwa yaliyokuwa yakijihusisha na ofisi ya naibu Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu wa rais yameonekana kuweza kupewa ofisi ya Musalia Mudavadi ambaye ndiye mkuu wa maministers? Kuna nini nyuma ya pazia? Mti ukiishiwa na matawi, kivuli chake hupungua. Mti ukianza kukauka, pia matawi yake huanza kunyauka. Mtazamaji, weza kukaa na mimi mpaka mwisho wa hii video, weza kulike video, weza kusubscribe, weza kufollow, kucomment and share, tuweze kujua nini hii iko nyuma ya pazia, ambapo naibu Profesa Kithure Kindiki anaweza kupitia mambo makubwa na mabaya katika serikali ya kuweza anaweza kudhulumiwa. Asanti. Hapo nyuma kidogo Rigathi Gachagua aliweza kumwambia Profesa Kithure Kindiki ya kwamba mtoto wetu kutoka mlimani, yale mambo unapangiwa hapo State House, jihadhari sana ya kwamba kitaweza kukuramba. Profesa Kithure Kindiki tumeweza kuona ya kwamba yale majukumu makubwa alikuwa akitekeleza ndani ya ofisi yake, moja ikiwa ni Intergovernment Coordination Committee. Kindiki imeweza hiyo imeweza kuondolewa katika ofisi ya Kindiki na kupewa Musalia Mudavadi. Na hii ni role kubwa ambayo Profesa Kithure Kindiki alikuwa akitekeleza katika ofisi yake. Ni kwa nini Profesa Kindiki ameweza kunyang'anywa baadhi ya ushawishi ama baadhi ya role zenye alikuwa akitekeleza ama akitekeleza katika ofisi yake? Kwanza hebu tumsikie Rigathi Gachagua anavyomuhoji Kindiki.
Leo mtu mfupi amepangiwa na Kasongo.
The way the people around William Ruto were treating me as deputy president, being very disrespectful, abusing me, calling me all manner of names, it has started being done to him.
Nimepata habari vile walikuwa wananikosea heshima hao Wakalenjin, wameanza kumtesatesa huyu Kindiki hapo, kumkosea heshima. Saa hii they don't see him like anybody. And I have sent word to him. Nimetuma mtu rafiki yake, nimemwambia be careful.
Niliambia watu ya kwamba tusiweze kumuignore Rigathi Gachagua kwa sababu Gachagua ako na intelligent kubwa sana. Kumbuka kuna neno tena alimwambia Kindiki, take care hapo State House, maisha yako iko mahali pabaya. Akampea example vile yeye aliweza kutaka kupewa sumu na huko State House. So Kindiki nao tunaona the role kubwa zenye alikuwa akifanya katika State House. Tunaona ya kwamba the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi has recently taken on a more prominent role in coordinating government business, leading some observers to say that he appears to be handling duties that were previously associated with the Deputy President Kithure Kindiki. Ni kwa nini Musalia Mudavadi ameweza kuchukua role za Kithure Kindiki? Inasemekana ya kwamba Kindiki ameweza kushindwa ama ameweza kushindwa kushawishi watu wa Mlima Kenya ambapo Gachagua he has taken over. So kumbuka watu wa opposition ODM na watu wa kutoka huko Nyanza, they need this seat. Kumbukeni hivyo, na kila siku wanapiga kelele, we cannot go below for the seat of deputy president, either we be the president or the deputy president. Sasa Kithure Kindiki ameweza kufinyiliwa pale mlimani, ana ushawishi kidogo. Rigathi Gachagua ameweza kutake off mlima. Sasa Kindiki ameweza kupitia mambo makubwa na bado tunaona yeye Kindiki haongei, anaendelea kunyamaza katika serikali na anaendelea kuipigia debe. Je, ni ukweli hizi role zimeweza kutolewa Profesa Kithure Kindiki hazimuumi, ama kuna mchezo wanacheza tena ndani hapo huwezi kuielewa. That way nasema msikizaji, wezanga kufuatilianga hii kanda yetu mpaka tufike mwisho uweze kuelewa tunamaanisha nini katika uchanganuzi wetu wa siasa. Nikukumbushe tena, uweza kulike hii video, uweza kusubscribe, uweza kucomment, pia follow. So hebu tumsikie kwanza ama tuwasikie watu wa ODM vile wanahitaji hiki kiti cha naibu rais Kithure Kindiki.
We have to go for a lower position. It must not be lower than number 2.
Nobody ataweza kuzima ndoto ya jimbo la Pwani. Haiwezekani. Ama namna gani? Ni nini ambao wao wanacho sisi hatuna?
It would be foolish for me to again go back to Homa Bay. I can only go up.
Former Deputy President Rigathi Gachagua has also recently claimed that individuals around President Ruto have shifted their focus to Kindiki.
Wewe mtu ya Soprano, hapana tumiwa na Kasongo vibaya.
Gazeti ya Standard imeweza kusema ndio hiyo, Kindiki stripped. President William Ruto has dealt Deputy President Kithure Kindiki his biggest political blow, yet stripping him of the power intergovernmental coordination docket and adding it to Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Document obtained by the Standard shows Kindiki has lost one of the deputy president's most influential level of power. The influential level of power, one of it, which is the most relevant role, Kindiki has lost it. A role previously exercised by both Ruto and Rigathi Gachagua. The moves comes as UDA reels from its Ol Kalou humiliation and the pressure mounts from within the presidential camp to rethink the 2027 ticket amid fears. Amid fears Kindiki has failed to stand Gachagua growing dominance of Mount Kenya. Niulize hivi, tuseme kabila fulani they are not supporting the president, hawawezi pata maendeleo katika kabila lao? If Wajaluo ama wa Mijikenda ama wa Mount Kenya wameweza kukua outside the government, hawezi kupewa maendeleo na serikali. Is the constitution of Kenya says this, or do they follow the constitution of Kenya ama wanavunja katiba? Ni aje tena Kithure Kindiki anaweza sahau jina la bosi wake ambaye ni President William Ruto? Tumeona Kithure Kindiki akiwa pande za Tharaka ameweza kusema nikifika kwa Uhuru Muigai Kenyatta, William Ruto, niweze kumwambia nini? I think umeweza kuona hiyo maneno.
Ndona Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwire ata.
Yaani mdomo wake na akili zake hazikumbuki bosi wake. I think this is also the cause of him to be reduced from power. Acha tuseme tu amekuwa reduced from power. Unajua Rigathi Gachagua amesema aliweza kusikia wameanza kumdharau hapo ndani hapa State House, wafanyakazi hapo wa mkono au wa mwoko wa William Samoei Ruto ambao tunaona wanaendelea kumdhulumu Profesa Kithure Kindiki. So Kithure Kindiki aweze kusahau seat, na huwa narudia tena katika kanda zangu uweze kuzifuatilia. In 2027 I can't see if Kithure Kindiki will be the deputy president of William Samoei Ruto, sababu inasemekana ya kwamba Mlimani umeweza kumuondokea William Samoei Ruto, sasa lazima ang'ang'ane na upande wa Western. Na upande wa Western tunaona ya kwamba watu wana propose Oparanya, hata ODM wanaweza kumpropose Oparanya Aweze kukuwa deputy president. Tuseme ukweli, Oparanya ako na ushawishi mgani kuliko Rigathi Gachagua, kuliko Kithure Kindiki? Haiwezekani. Oparanya hawezi pata ushawishi kuliko Kithure Kindiki. Acha tuseme ya kwamba ni vile bado by election ijafanywa upande wa Western, he could face the same same thing he faced in Ol Kalou. Let we be clear. So Kithure Kindiki ameweza kupitia hiyo mambo mengi na power zake zimekuwa reduced. Ni kuimba wimbo wanaimba hapa, tugokira tene, tugokira tene, tugokira tene, turingire Ruto. That is the song sung by Kithure Kindiki by his people at Tharaka resident. I think walikuwa wana promote Mount Kenya. Hivyo ndivyo nimeweza kuona ni kama walikuwa wanafanya. So Professor Kithure Kindiki ako is under siege, na hizi ni dalili za kuonyesha ya kwamba yale maneno yote Rigathi Gachagua anaongea kuhusu Kithure Kindiki ni ya ukweli. Kithure Kindiki, Gachagua also want you. Please, please, kijana ya mlima, be warned, take care and be careful in State House. Be careful. Na mandege, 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 chunga. I think Rigathi Gachagua aliweza kukuwarn. Kukula kula ovyo ovyo State House, chunga. Kitakuramba. We are now towards 2027. Ni asante sana kwa kuweza kukua pamoja na sisi mpaka mwisho wa hii kanda. Nikukumbushe tena, weza kukulike, kuweza kusubscribe, weza pia kufollow, comment and share this video. Na Mungu ataweza kukubariki, sababu inaonekana ya kwamba you are promoting the work we are doing here. Asante. Maswali ama swali kubwa naweza kuwaacha nalo hapa katika kituo chetu cha People News Kenya ni hili. Kithure Kindiki ameweza kupewa role za kutembea akipiga siasa mlimani, si role za kuassign anybody in the State House ama kuassign any ministry kazi. Hiyo si kazi ya Kithure Kindiki sasa. Hawezi assign any minister. But Musalia Mudavadi, I think he can assign Professor Kithure Kindiki for the powers he has been received now from Professor. Kuonyesha tu madharau. So mimi nataka niulize hivi. This humiliation of Professor Kithure Kindiki as the Deputy President of Kenya, I think is the same same thing that Rigathi Gachagua faced before he was impeached. Do you think William Ruto atarudi mlimani achukue naibu mwingine rais different ya Professor Kithure Kindiki, ama he will maintain Professor Kithure Kindiki? Swali lingine ni je, ya kwamba Mount Kenya East yenye wanajaribu kugawanya, Kithure Kindiki ataweza kumaintain pia kwa William Ruto, ama akiondolewa ama akiona dalili ya kwamba ameondolewa, pia yeye ataondoka? Kithure Kindiki kweli ataondoka ama ataandaliwa Meru, Tharaka Nithi na Embu, which is impossible, na atakuwa anamdanganya. Kindiki bado ana Meru na ana Tharaka Nithi na ana Embu County, hawezi pata even 20% kura za Ruto in those three counties, hawezi pata 20%. I think wenye anaweza pata kura zao ni wenye wanafaidika directly from this government. So hilo ndilo swali nauliza, ataweza akitolewa, ataweza kutoka ungane na opposition ama ataweza kumaintain kwa Dr. William Samoei Ruto? Maoni yako ni gani, msikizaji ama mtazamaji wa siku ya leo? Ni asante kwa kukua pamoja na sisi hadi mwisho wa hii kanda. Nikukumbushe tena, tukienda weza kulike, weza kusubscribe ni muhimu kama unafurahia kazi tunayofanya, na weza pia kucomment and share. Asante.